Katika masuala yanayohusu uchaguzi ni kuwa tume ya uchaguzi IEBC imetetea hatua yake ya kuipatia kampuni ya Inform Lykos zabuni ya kuchapisha na kusambaza karatasi za uchaguzi, ikisema udadisi wake ulikuwa umethibitisha kuwa kampuni hiyo ina uwezo wa kutosha. Makamishna wa tume hiyo pamoja na kaimu afisa mkuu mtendaji Marjan Hussein Marjan waliofika mbele ya kamati ya Seneti ya Sheria na Haki wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati walieleza kuwa pendekezo la kampuni hiyo lilikuwa la bei nafuu. Chebukati ameshikilia kuwa IEBC haitafanya vikao zaidi na kamati maalum ya kupanga masuala ya uchaguzi.
The most responsive firm, and that is Inform Lykos, has given all the indications that they are a company that can be able to deliver for the purpose of the general election in accordance with the specifications that we sent. And I have no doubt that with the capacity they have, they can be able to deliver within the shortest time possible.
You should also tell us whether you will consider joining the multi-sectoral forum on your preparedness to carry election.
As a commission, we are not going to report on our mandate to another agency, but we are ready and we are working with other agencies to ensure success of the 2022 general elections.